Yes, bana, sisi tunaendelea kuzungumza michezo of course, na unapozungumza mashindano makubwa ya vilabu duniani bila shaka shindano ambalo linaendelea kuwa top ama linaendelea kuwa kubwa zaidi ni shindano la Ligi ya Mabingwa barani Ulaya. Hili ndio shindano kubwa zaidi la vilabu duniani, Ligi ya Mabingwa barani Ulaya. Msimu mpya unakwenda kuanza tena na nitakujuza kile ambacho kinakwenda kufanyika, lakini kwanza hakikisha kwamba umelike, umecomment, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia una nafasi ya kusubscribe channel yetu ya VOT Media, turn on notification kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Naitwa Nodha Mstaarabu pana kodimba, niite Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Karibu nikujuze kuhusiana na michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Ulaya, na mbaya zaidi ni kwamba Manchester United na Arsenal huenda wakakutana na kundi gumu kwenye msimu mpya wa Ligi ya Mabingwa barani Ulaya. Hapa nazungumzia msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo shughuli itakuwa hivyo, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maswali yako yanapata majibu ya kile ambacho kinaendelea, na nimekujuza kwamba Manchester United na Arsenal huenda zikawa katika wakati mgumu wa kuweza kukumbana pia na timu ngumu katika makundi yao. Hii ni mara baada ya hii draw ambayo kimsingi inakwenda kufanyika siku ya hivi leo pale Monaco nchini Ufaransa. Ndio shughuli ya upangaji wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Ulaya unakwenda kuchukua nafasi. Utaratibu wa upangaji wa makundi ya Ligi ya Mabingwa Ulaya unakuwa na vyungu vinne, tunasema zile poti nne, na hizi poti zinategemeana sana performance za vilabu hasa katika wakati husika, ambapo zimewekwa katika mapoti hayo manne, timu ziko 32, lakini United pamoja na wao kwenda katika hatua hii ya kwenda kushiriki Ligi ya Mabingwa barani Ulaya pamoja na Arsenal, wao wapo kwenye poti la pili. Tafsiri ya kwamba kwenye mapoti manne ili kutengeneza kundi inabidi upate kila timu katika kila poti, yani timu moja kila poti, poti la kwanza, poti la pili, la tatu na la nne. Poti la kwanza litoe timu moja, poti la pili litoe timu moja, poti la tatu pia litoe timu moja, na poti la nne litoe pia timu moja. Sasa United na Arsenal wapo kwenye poti la pili. Tafsiri yake ni kwamba lazima wakutane kwenye kundi lao na moja kati ya timu kutoka poti la kwanza ambayo ni zile timu zenye kiwango bora sana. Hapo unazungumzia timu kama Manchester City ambao ni mabingwa, unazungumzia timu kama Bayern Munchen katika poti lile la juu, lakini pia unazungumzia timu kama Real de Madrid ni miongoni mwa timu ambazo zitakuwa poti la kwanza. Kwa hiyo Arsenal na United hawawezi kukwepa kuwa katika hilo poti kwenye draw ambayo itafanyika Monaco pale nchini Ufaransa. Kwa hiyo shughuli bana iko hivyo, na Arsenal United zimepangwa poti la pili. Kwa hiyo poti la kwanza kule utakuwa na shughuli kweli kweli la kucheza na timu za juu, na hali ilivyo poti la kwanza kutakuwa na timu za mabingwa ligi za ndani pamoja na bingwa wa Europa kwa msimu uliopita. Hivyo kwenye Ligi ya Mabingwa Ulaya msimu huu chungu hicho kitakuwa na timu kama PSG, I mean na PSG watakuwa kwenye hilo poti la kwanza. Kuna Manchester City kwenye hilo poti, kuna Sevilla, kuna Bayern Munchen, kuna Napoli, Benfica na Feyenoord. Hizi zinakwenda kuwa kwenye poti la kwanza. Kwa hiyo United inawezekana kukutana na hiyo changamoto, lakini pia Arsenal ya kukutana na timu kutoka katika hayo mapote. Hapa sijaizungumzia kabisa Chelsea kwa sababu Chelsea msimu huu hawashiriki mashindano ya Ulaya. Msimu uliopita tunaona namna ambavyo walimaliza katika nafasi ambazo hazieleweki. Arsenal ndo amepata nafasi ya kurejea kwenye UEFA Champions League au vipi bana? Arsenal amerejea kwenye UEFA Champions League mara baada ya kuyamisi mashindano na wao watakwenda kuwa kwenye pote la pili. Kwa hiyo wanakwenda kujitafuta kuona namna gani ambavyo of course wanaweza wakashindana na kuweza kupata kitu kwenye michuano hii ya Ulaya ambayo wameimisi kwa kitambo kirefu. Unaiona vipi nafasi ya Arsenal kwenye Ligi ya Mabingwa barani Ulaya? Lakini pia unaiona vipi nafasi ya Man United kwenye Ligi ya Mabingwa barani Ulaya? Comment yako ni muhimu sana, weka hapo chini. Mimi nimekusogezea tu taarifa, tutakuja na taarifa pia ya makundi yako vipi mara baada ya draw kuweza kukamilishwa. Asante sana kwa kuwa na sisi, lakini kwanza hakikisha kwamba umelike hii posti yetu na posti nyingine pia. Kumbuka kucomment, share na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia una nafasi ya kusubscribe channel yetu. Na habari njema ni kwamba kama bado nyumba yako Kwa maana ya chumba na sebule ama vyumba na sebule, basi havijawa katika mwonekano wa kuvutia. Fika kwa Mama Sabrina Fashion mtaa wa Kaluta jijini Mwanza hapa, upate kila kitu kizuri kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya chumba, kwa ajili ya sebule, na mwisho wa siku utakuja kunishukuru au vipi? Asante sana Comic Cliff, naitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Tukutane wakati mwingine. Mara zote tunazungumza michezo, wakati tunazungumza michezo, lakini wakati mwingine pia tutazungumza michezo. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.